The verse encourages us to confess our sins unto each other and pray for each other.
Kweli. Kweli.
Si ndio?
Kweli.
They say the prayer of an earnest man, of a righteous man, is powerful and it works. So guys, I urge you guys, confess our sins to each other. Kama ulitenda maovu, nenda uko, nenda kuconfess kwa Kiswahili ni kufanya nini? Ni kukiri.
Kukiri.
Nenda ukiri kwa ulimi wako na utamke ya kwamba nilitenda maovu, na mtafute mtu ambaye ni righteous. Somebody who is righteous, somebody who is
Watu wameacha kusupport, sijui ni kwa nini.
No, guys, support tafadhali.
Watu wameacha kusupport.
That is the agenda. That is the agenda of today.
Sijui ni kwa nini watu wameacha kusupport.
That is the agenda of today.
Continue supporting. Nataka kuona kwa comment section.
Do not enjoy the story and forget the agenda, please.
Continue supporting. Nataka kuona watu wakisema done, done, done kwa comment section. Hata nyinyi mnaona tumekawia kuona done sana. Tumekawia kuona done, tumekawia kuona done. Tumekawia kuona done, tumekawia kuona done. Continue supporting. Tunataka kuona support, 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 support. Nyumba single room kulipa miezi 2. Mimi najua kuna mtu ana uwezo hata kufurnish. Mimi najua kuna mtu ambaye atasema naweza chukua hiyo nini? Hiyo nyumba na nimwekee vitu. Hatuhitaji vitu nyingi guys. Tunahitaji nyumba. Ni miezi ngapi? 2. Wenye wako town Nairobi wanajua nyumba Nairobi hailipwi mwezi moja. Inalipwa 1 month, alafu baadaye lazima ulipe deposit. Sababu ile siku utalipa utakuwa na hamu unarudishiwa nini? Deposit. So tunahitaji rent ya 1 month, deposit yake ya 1 month ingine, vitu tu kadhaa. Hata tunataki kuwafinya, tunajua safari ni ngumu. Sisi wote tuko pamoja. Tukipata nyumba, tupate mpaka mattress. Maisha ni ya mwanaume. Yes, a trained officer, unaona? Anajua mambo, alikuwa anatuambia anakaa mpaka msituni. Anakaa sa msituni. Yes, a trained officer. Sisi tunaomba mpaka mattress, kitu ya kujifunika, gas na kitu ya kukula, ka shopping kadogo tu. Inatosha mpaka nguo kadhaa ashabaiwa. Hizi alibaiwa leo by the way. Na mpaka hii nini? Hii sweta na pia ingine moja. Tunaweza support mpaka akuwa anabadilisha siku 3. Hata msitupee kazi mingi, sababu ni sisi saa hii tuko wa kumfulia pale. Hata sisi tuko na kazi by the way. Kila mtu atakuwa anaenda siku yake, anamfulia, anampikia mpaka ile siku Mungu atamponya, sababu ashakuwa delivered. Maumivu ya mwili, recovering pole pole, mambo mengi ambayo amepitia ndio inafaa kuwa nini? Anakuja tu akiacha. Tafadhali naomba kwa hisani ya mbingu, tumekuwa hapa kwa hii safari. Mi naomba, hakuna mtu ambaye najua sahii, hakuna mtu ako hapa hajui safari ambayo tumekuwa nayo. Mimi hata ningeomba mtu tu mmoja akipiga simu aseme, ama hata siku confirm kwanza, alafu upige. Uconfirm, piga, niambie unaweza simama na Charles. At least Charles akiwa hapa I feel loved. Tumekuwa kwa safari kubwa, miezi mingi tunalia, hata tunaanza kuchoka. Mimi najua kuna wengi tulianza nao hii safari wameachia katikati. Wengine wamefika mahali wakatekwa nyara akili zao, wamefungwa kwenye minyororo ya giza, wanadanganywa. Sisi ni sisi tumebaki hapa. Please, please, please.
Alafu, ngoja, there is a mistake you did, my friend. You never updated people. Whatever Charles was living before at a place, sawa. And sijui kesi itaenda aje, I don't know. But yes, Charles was living at a place. Na mahali alikuwa anaishi, kumbuka nyumba sio yake, alikuwa analipa rent. He has stayed months without paying his rent. So unfortunately tulienda huko tukapata nyumba, vitu zilitolewa, zikabebwa, zikauzwa for the months that hakuwa ndani.
Shida ya caretaker alifanya,
Na nyumba ikapeanwa. So nyumba sio yake, haikuwa yake. What could we do about that?
lakini kitu mimi naona, unaona huyo msichana ambaye tuliambiwa na huyo caretaker ati sijui alisema ni bibi yake.
Yeah. Yeah.
Huyo ni aliplan hiyo kitu, ni kama alijua Charles hayuko area. Na ni yule bibi yake wa kwanza, na yeye wewe hujui story yake. Bibi yake alipatikana akiwa lesbian mazi. So alipojua, unajua alikuwa anafuatilia lesbian.
Yeah?
Mimi nakumbuka ni mimi, I was the director hiyo wakati. Tukaenda kwa nyumba yake tukapata bibi yake na bibi mwingine akiwa ameenda kumsurprise. So ni kama huyo bibi alienda akajua venye kuko, akaenda akaclaim ni bibi yake, unaona, na ni ukweli yule caretaker alikuwa anamjua. Sijui kama aliclear bills za hiyo miezi akachukua vitu juu caretaker akiulizwa anasema bibi yake alichukua. Unaweza fanya aje hiyo caretaker?
So sorry, siku update hiyo na ni asante kwa kunipatia hiyo update.
There is nothing you can do to that.
Maybe watu wanashangaa ni aje, lakini nadhani mtu ambaye anajua story ya Charles anafaa kujua story yake. Hajakuwa sawa, hakuwa na mtu wa kukaa naye before he left. Alikuwa hiyo wakati ndio alikuwa heartbroken. Sitaki tuongee kuhusu past yake, lakini nishaelezea watu endelee kusupport. Tunahitaji kanyumba, single room, miezi 2, hata bed sita kama yako yenye wewe ulipata. Watu wanacheka na ni kweli.
Guys, guys, let us support. I never knew that part of him, by the way. I'm sorry for bringing that agenda.
Alafu unajua kitu, mimi acha nikwambie kitu. Mimi nitakwambia ukweli. Unajua mimi ni yule mtu, by the way, mimi watu wasiwahi nipatia siri zao. Mimi huongea siri zao. Mimi ni watu wengi sana wanakujanga wakiniambia Charles, Charles, ati natamani Charles arudi. Sijui nini. Mambo mingi sitaki kutoboa. Lakini saa hii mimi najua hata ningekuwa nimepata mtu hapa wa kusupport Charles. Charles, na utaona wewe utaniambia mimi wewe utaniambia we bet mpaka ukitaka to bet how much. Charles akikuwa sawa, watu wataanza kusema my Charles, my Charles. Ilikuwa hivyo before aende in this state yenye unamuona hapa. Charles saa hii angekuwa sawa, mimi nakwambia my brother, ngoja utaona. Lakini naomba wapenzi wenye ni wa ule upendo wa agape, ule upendo wa Kristo. Unajua kuna ule upendo after, kuna wale ambao wanakupenda sababu ya kitu ambacho unacho ama kwa hali ambayo uko nayo. Sisi tuoneshane upendo kwa huyo mja mkubwa kutuacha hapa kutuambia tafuteni rent ya huyu. Anawaaminia. Saa hii ako kwa mission nyingine, anasaidia Ibrahim. Lazima tugawane kazi. Endeni, hatungeenda huko sisi wote, huyu abaki. Kesho tutakuwa hapa kwa Ibrahim. Hatuwadanganya ati kesho tutakuwa hapa. Juu ya wale wenye wanasema kuhusu support, pia kesho jua tunakuja kuomba support ya Ibrahim. Lakini maybe Ibrahim watu wao wanaweza jitokeza. Lakini kwa saa hii tusaidieni Charles kwa upendo wenu tafadhali. Mimi hata naweza waomba sasa, lakini kupigia mtu magoti si ni vibaya?
Hapana, no, that is bad.
Ni sawa.
You know one thing, mimi sijui Elvis mbona unashaka na mafans.
Unajua shida ni wasipoona mkubwa huwa hatusaidii, na ni mkubwa amenipa ruhusa na ama mkubwa anafaa ongee, unajua.
This fanya hivi, fanya hivi, fanya fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Lakini wana support.
Ngoja.
Hebu soma hapo.
Before you read that, let us mention something. Let us proclaim something. Naomba tukamate hewa. Naomba tufungue hewa. And I want to say this. Unaona hiyo kitu yenye unasema ati sijui mkubwa akiwa watu mangi. Hiyo nakataa kutoka leo. Hiyo nakataa. Na haimaanishi tuko hapa that mkubwa yuko na sisi. He is always with us. And we are here because he approved this. Sawa guys. So that mentality, if I don't see fulani, I'm not supposed to do something. We are one. We are all one. Remember we said two are better than one. Yes. Ni ukweli mwenye boma akiwa boma haiwezi kuwa the same na kama hayuko.
Ni kweli.
The firstborn can never
Juzi uliona alikuwa hapa tukasaidia, tukasaidia, tukasaidia. Wewe uliona mpaka pastor.
It is true. The firstborn can never replace the father.
Ama huyu ameamka.
That is true. But the firstborn can guide the family to something. Okay? All that matters, it is togetherness. So family, tafadhali. Akuwepo, asikuwepo. I know there are very smart people, mature people who are listening to me. Of course you are. You're wonderful. You clap for yourself first. Kwanza mimi kitu ya kwanza nasema mjipigie makofi.
Na klapia. Hata niklapia hawa.
Hamna familia kubwa kama hii.
Hata niklapia kwanza hawa.
Pigia kwanza makofi.
Jacqueline K na kuklapia wapigie. James Dongo na kuklapia, Patricia Motura na kuklapia, Catherine Kareke na kuklapia, Vincent Robert na kuklapia.
I'm clapping for them, I'm clapping for them, I'm clapping for them.
Yes, wamefika hapo wa kuklapiwa.
As you continue sending, as you continue sending, guys, guys, guys. Yeah, mzidi na kujipigia makofi, mzidi na kujipigia makofi.
Amen.
There is none like you people. Such a wonderful family. Such a loving family. Ni nini tunaweza fanya bila nyinyi? God brought you here for a purpose. You have been here for a purpose. Leo tunatenda wema hapa. I know this thing is gonna reciprocate one day and we are gonna find you. Uko hapo, maybe we're gonna meet with your son. You never know.
This world is so big. Maybe nitapatana na mtoto wako. Maybe I'm gonna meet with your daughter. Maybe I'm gonna meet with you. You don't know. Yeah? Milima ndo ipatane, lakini binadamu hupatana. Saini nahitaji, kesho utakuwa nahitaji. Unatenda mema manake unahisi ya kwamba unahitaji kutenda mema. God will bless you. Hata nami nitakapopatana na wewe ama nitakapopatana na mtu mwenye ana mahitaji, a neighbor. Who is my neighbor? A person who is in need. If I meet a neighbor who is in need, I will never sitawahi delay. I will intervene with an immediate effect. In fact, can you imagine natembea hapa kwa barabara, napata mzee amegongwa na pikipiki, amepigwa, ameanguka chini, ametoka meno. I don't know him. Mimi simjui. Alafu the funny thing with people is that people are just watching him. They are scared of touching him because he has blood all over. Imagine me walking a distance like of course 300 meters I can spot a person. Amegongwa, amelala kwa barabara, gari zinamzunguka. Zikimwondokea. And I'm like, why don't you just carry him and place him aside the road? Gari zipita tu vizuri. People are just there watching. Ati juu wanaogopa damu. Very easy. I just went, lifted the guy, nikamwekelea hapo kando. And all Gloves.
Ulikuwa na gloves?
Gloves nitoe wapi? Sasa nikose kumuinua juu ana bleed.
Hebu kiasi.
Okay. Anaenda?
Kuna mahali nataka kwenda. Unajua shida ongei. Ukiona tu kuna mahali labda ni choo, hata nione.
Oh, ni choo.
Acha nione mahali atasema nipeleke. Acha nikufungulie kiasi. Shika hii. Shika tishu vizuri. Ukimaliza ukate tishu. Utajisaidia ama acha wewe, acha nimwangalie, si ndio?
Just give I got my people here, usiwe na wasiwasi. So today guys, mtaniallow because I'm happy. That girl alinijengea siku. Today let me be your storyteller. Leo mniruhusu tu niwape story. Si ndio? Allow me to entertain you today. Allow me to feel you, to make you feel at home. Si ndio? Sio kila siku tu, hata kama tunakuja na support, tunawalilia, I can also make you feel good. Huh? We like sharing experiences. You share your life experience, I share my own life experience. And we see how we're gonna handle this world. This world is hard. Wakamba wanasemanga nthĩ ĩno ndĩ tei. That is a Kamba song sung by my mom. Of course, I'm a Kamba. I'm a proud Kamba guy. Eh? I'm a Kenyan Kamba guy. I'm proud of that. Kwa mila ni mtumwa. I cannot run away from that, of course. Appreciate you guys for loving us. So nthĩ ĩno ndĩ tei. Wengine wanasema this hard is hard. This earth is hard. This earth is hard. Kitando. Now the song is ringing in my head, but I don't really know how to sing it. I'm like, but I know Kamba guys, mko hapo, you know the song, you know how to interpret the song. So just say when you come in town, just know that the life isn't easy, life is hard. So you're gonna do your things well when you get something. Remember to save, guys. Remember to send something at home. Remember to look after your family, guys, okay? Yeah, this life is hard. So that's why we are here as this family. That's what we do best. We look out at each other, the greatest thing we have, unconditional love. Tunapendana zaidi ya sana. Yaani tu ni ile ya sana sana mpaka inakuwa tu ni mbaya sana. Guys, I love you. In fact, mimi nawapenda tu ile ya ukweli, like ile mbaya sana. Siwapendi sana, nawapenda mbaya sana. I know the feeling is mutual to you guys. Najua mnanipenda mbaya sana 'cause nawapenda mbaya sana. You see? So guys, I love is this family. I love is this family, and I'm thank you that I found this family. And I'm also thank you because you found me, guys. Bila nyinyi ningekuwa wapi? You see guys, I'm very grateful. Na usiwai, let me share you a secret with you guys. Usiwai, never cease to do good.
Usiwahi koma kutenda mema, maanake tunabarikiwa kwa kutenda mema. And there is nothing good like just feeling that you're doing the right thing. There is nothing good like doing good. There is nothing good, the feeling after you have done something good. How do you think I felt after I found the old man amelala? It was an old man, by the way, hapo kwa barabara, and I lifted him na nikamweka hapo kando. And then the funny thing is, like, the people, ilikuwa ni workshop ya mbao, and he was next. Nikasikia, "Wacha kumweka hapa kwetu, anamwaga damu, mweke hiyo duka next, hiyo duka ni yake." Just imagine, the guy next door, that is the neighbor, he was the guy next door. Huyo mtu ni wake. Imagine mimi nafanya kazi hapa na nina biashara yangu hapa, nimegongewa na gari hapo, na wewe huwezi nichukua kama jirani. Eh? You just looking ati amegongwa, ako na damu, ameloa, mi siwezi kamguza.
Twende.
Jamini, I just lifted him and, na sio kujigamba by the way, niko hapa kutoa ushuhuda na ujumbe wangu ni kutangaza upendo na amani.
Twende, twende hivi.
Sawa guys, yeah, that's what I encourage, positivity. I encourage, it's called what? What is called the theme of being positive? Is it pessimistic? Yeah, pessimistic. Hiyo ndio natangaza huku, upendo na amani. Tuishi kupendana guys.
Hii mkono sijikikia, hii ni mbaya.
Yo, this guy has my name. Sharks. Oh, Sharks is still my name. Majina ni mingi.
Sharks is still name.
I'm Meshak. Don't forget that Sharks is also my name. Anyway, so guys, tuishi kutenda mema. The feeling that I felt after doing good. Unaenda tu hivi ukismile, manze, you feel like that your day has been great.
Na ningeomba nifanye nini?
Hujaishia tu bure.
Pia ni vizuri tuna recognize.
Recognize them.
Yes, kuna Mary Nyambura ameweza kutumia 200.
Acha niwabariki, wacha niwabariki, wacha niwabariki zaidi.
Nimeambia nisome majina yote.
Guys, wacha niwabariki zaidi. Let me mention your name, and when I feel your name, manze, feel loved and feel appreciated, guys. Kuna confirmed you have received from Mary Nyambura. Mary Nyambura, ubarikiwe zaidi na uzidishiwe. Mungu afungue milango yako. Wacha ubarikiwe. May the Lord open the floodgates of heaven, I mean. May you receive many, may you receive a lot. Eh?
Amen.
In such a way that we lack a place to store, you know? Mungu anakubariki ndio ubariki wengine. Do you know the parable of the rich fool?
Mwenye alienda akaanza kuomba akijigamba.
Alivuna akapata mengi.
Akaanza kusema hizi ako na
Ile yani alipata mengi mpaka akakosa mahali pa kuweka. Ikabidi ameharibu the called granaries. Wakamba akamba muyobo chase muyaseo meta wa makumbi. Akethie leu mwingi. Wesende leu usu ndwisa kuania makumbini make. Yani alivuna chakula to the extent of his stores could not hold that. So he had to destroy the old ones and make the new ones. And then he said to himself, let me sit down, eat and drink and rejoice. But what did God say? You fool.
We mjinga.
Wewe mjinga. Unasikia? And what happened to him? You know the story, guys. So don't be a rich fool. Na kubarikiwa haimaanishi ya kwamba unapaswa kuwa na kila kitu. In fact, guys, I want to challenge you. What is success to you? What is success to you? Maybe perhaps wengi wanasema success ni kupata majumba, success ni kuendesha magari, success labda ni kuwa na hela nyingi. Hapana. Ndio, that counts as part of success, sikatai.
Kweli?
Because you know, money is everything, eh? But money cannot buy anything. Money is good, but money is not everything, I mean.
Naomba tuchangishe hata watu naona
Support, support guys, support guys. Hope I'm not talking too much, guys. I said allow me to entertain you guys.
hata saa hii ukiona akianza kusema changisheni please.
Yeah.
Changisheni please.
Changisha, don't enjoy the story and forget to support. The agenda of today is supporting.
Naomba tuanze kusupport, tuanze kusupport, tuanze kusupport, tuanze kusupport. Kama uko pale na unapenda Charles, na kama unapenda Charles, ile upendo ya agape, ile yani upendo ya si ile ya kusema nampenda. Unajua mimi by the way I'm very much disappointed. I'm very much disappointed. Hata naona kuna mwingine amesupport anaitwa Christine amesupport with 100 shillings. Kama ni ukweli unapenda Charles, kama ni ukweli unapenda Mungu, sababu hii ni kazi ya Mungu. Ni vizuri wakati mwingine tunaongea sincerely. Mimi niko sure kuna mtu ameweka pesa yenye inaitangwa kwa Kikuyu nasikianga ikiitwa pesa ya usiku mbaya.
Kibaya. Ah, mkubwa ananipigia.
Anakupigia? Hebu kidogo nasikia punge hewa hapa nje.
Hello. Yes, mkubwa.
Yuko aje bana?
Niko salama, nashukuru Mungu. Kwaje?
Nashukuru God.
Kuna joto huku.
Sana.
Hata mimi namshukuru sana.
Amina.
Aha.
Imagine ile nini yenye uliniachia saa hii tushafika 5200.
Niongee naye.
Aya, ushafika 5000.
5200. Si ulisema target 25 ikifika hapo nikate.
Haki tutashukuru man.
Amina.
Hata nakuangalia hapa ninaona uko live eh.
Oha.
Naona mko na Charo hapo na Bravo.
Tuko na Charles hapa na Big Man Bazoo.
Hata nilikuwa naangalia comment nikaona hakuna mtu ananimiss.
Watu wanakumiss sana.
Hebu uliza mafans kwani nimewafanyia nini? Hakuna mtu ananimiss.
Ndio na nashangaa ni aje hata hakuna nani aje by the way hajasema ako wapi. Lakini waliuliza sana before tuanze. Ilibidi niwaelezee, hata ilibidi niwaelezee.
Mafans ya mumisi senior.
Wanasikia, hebu ajibu.
Ai, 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 ai. Wanafaa kuwa na miss senior bana. Ene mkoaje?
Tunajuanga wamekumisi kianza kuingia confirmed, confirmed, confirmed. Saa hii bado. Lakini wakiona hiyo sura ya senior sijui ni aje. Ningependa kupata sura kama yako mkubwa.
Ah, wewe na wewe kila
Yes sir.
Otherwise naona Bravo ako hapo Charles pia.
Yes.
Mr. Paul anasemaje? Paul ukoaje?
Ah, mimi niko poa. Yeah, na umepotelea wapi? Mlitoka na Ibra na sijakuona tena.
Ya nimekuwa na Ibra.
Yes.
Nimekuwa na yeye tukaenda check up hosi.
Okay.
Hata tumekwama hapa although kuna vile najaribu nione kama nitasaidika kidogo.
Okay.
Lakini na hope kila kitu itakuwa sawa.
Yeah, pande yetu si pia si tuko sawa.
Ya pia nimejaribu kwenda, unajua kuna venye niliona anasumbuka sana kimafikirio. Yeah, so pia naona ni kama pia atahitaji counselor.
Okay.
Hayuko sawa.
But atapona.
But kwanza tukiweza tumalize hii mambo ya kumsaidia hapa,
Ni watoto.
najua kila kitu itakuwa sawa my brother.
Okay.
Yeah, hata nilikuwa nimeambia Elvo nikamwambia aingie tu hapo ongee na mafans
Okay.
ili tuone kama wanaweza wakasupport kidogo,
Aha.
tuone kama pia unajua Charles pia kuna madawa pia tumeandikiwa hapo anafaa kubaiwa na they are more expensive man.
Wow.
But najua tu mkiwa hapo manzee, mnaweza ongea na watu mwambie tu Mungu ametubariki na tumepata watu wetu, so tunaomba tu vile tutaweza tukafanya tuweze kuwasaidia warudi kwa their states.
Yeah. Yeah. Very true.
So manzee, nimefurahia kuona Elvo amekuita na ukakam. May God bless you man.
Yeah. I appreciate so much. So unajua I can do anything for this family. Hata imebidi nimetoroka job. Aki wakiniona najua watanifuta but
Ya, ni kweli, ni kweli. Hata niliona bosi yako alikuwa anajaribu kunipigia,
yeah.
nikajua kuna issue, kwa sababu unajua pia ile wiki yenye ulitusaidia kwenda kuokoa Charles, unajua pia alikuwa analalamika.
Ah, alikuwa analalamika na hata venye nimerudi he was like hope huendi mahali tena.
Yeah, so niliona ni kama kuna shida kwa sababu si unajua ni mtu anapenda kukasirika sana.
Yeah.
Yeah, hata ukiongea na mafansi unaweza ongea na wao waambie tu wakusaidie na kazi ingine because sioni kama huyo mtawezana sana. Kuna message aliniandikia,
Aha.
naona ni kama mambo haiko sawa, basi tutajaribu kusuluhisha.
Yeah, acha tu tuamini tu.
Yeah, so manze, jaribu tu kuongea na mafans
Yeah.
watutoe kwa hii goli ndio tuweze kusaidia hawa gentlemen man warudi kwa maisha yao ya kawaida haki.
Lakini kweli.
Yeah, najua mafans wananisikia.
Yeah, wanakusikia. You can even tell them a word. Eh?
Yeah, so my fans mkoaje? Mimi sasa mkisikia niko kwa barabara. Niliwaambia sila inakuwaga tu nikusaidia pahali mimi nitaweza. So nimeacha Ibra pahali ametulia.
Sababu kuna vitu ambazo nimeambiwa ni mbaya na mimi nikakosa pesa, nikaambia daktari wacha tutapatana kesho.
Okay.
Ndio nikaambia Elvis ajaribu aingie live aone kama tunaweza saidika tu. Tukiwa na budget ya 25K tutakuwa sawa kusuluhisha hii maneno, ama ni aje?
Yeah.
Yeah, so lakini tunashukuru sana kwa sababu tunajua yote yatawezekana. Unajua ni poa kukuwa na imani, my brother.
Yeah.
Yeah, nilikwambia kazi ya Mungu nayo si kazi rahisi, man.
Kabisa.
Yeah, najua yote yatawezekana na tutaibuka tukiwa washindi, si ndio?
Very true, very true.
So my fans, kama mnanisikia tu, tafadhali ningewaomba tu tuma kitu yenye uko nayo yenye Mungu amekubariki, na ukifanya hayo najua utaweza kubarikiwa. Tulisema hii ni mambo ambayo tulianzia kusaidia watu. Hatutaki tukipata watu wako na shida tunawaacha. Naomba tu tunasaidia kwa sababu we don't know about tomorrow. Maybe hao ndio watatusaidia kesho wakati tutakuwa weak. Ndio?
Okay.
Yeah, another place pia ningetaka kuupdate mafans. Bado tunaendelea na preparation ya kumpumzisha mamake Elijah. Tume create group ambayo tunaambia mafans wa Senior waweze kuingia pale ndio tuweze kuorganize kama kuna mtu maybe ataweza ku